Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Haleluya. Basi mahali ulipo, inamisha kichwa chako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni mwalimu zaidi ya walimu. Wagusa watoto wako Baba, wape vipawa vya kuomba, wape simamie kuomba na kuvunja na kuharibu katika jina la Yesu. Zaidi ya yote tunakamata mapepo yanaweka kizuizi kwenye mtandao huko. Tunapiga roho za mafuta na maji, tunapiga kila roho za visasi, tunapiga roho fatilizi, tunaangusha roho za ajali, tunapiga roho za magonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, kila mmoja anayekwenda kusikia neno hili akapokee mara mia sawasawa na ahadi zako, akapokea imani, akapokea uzima, akapokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote Bwana, ninahitaji unilinde, unibariki. Zaidi ya yote nitumie, kwa maana mimi ni mtumwa nisiokuwa na faida. Mimi ni punda, kazi ya punda ni kubeba mizigo. Asante Bwana kwa kunasikia, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi kichwa cha somo kinaitwa Njia ya watakatifu watapita walio safi. Tunajifunza katika Isaya sura ya 35 mstari wa 3 mpaka wa 10. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kipengele hadi kipengele. Maandiko yanasema, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, fanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wao hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo yake, na malipo yatakuja na kuwaokoa nyinyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kurungu, na ulimi wake yeye bubu ataimba kama maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Biblia inatuambia katika Isaya kwamba itieni nguvu mikono iliyolegea, jipeni moyo nyinyi wenye moyo dhaifu. Umeregea muda mrefu mama, umeregea muda mrefu baba, jipe moyo, maana anakuambia aliye kipofu ataona, aliye kiziwi atazibuliwa. Ndiyo siku ile ya hukumu, maana kila goti litapiga. Mwenye magoti yaliyoregea, hiyo siku atapata kuona. Ndugu zangu, wakati ndo huu, jiandae na safari. Njia ya watakatifu, je, waweza kuipita? Njia ya watakatifu, fua vazi lako, fua kabisa. Yaani usiangalie kwamba hili vazi liko kwenye matope. Itia maji ya uzima, itia chemchemi ya uzima. Mungu akasafishe roho yako, Mungu akasafishe mikono yako, Mungu akasafishe miguu yako, Mungu akasafishe akili yako, Mungu akasafishe ufahamu wako. Mwitie Yesu Kristo, mwitie Bwana wa majeshi, itie jina la Yesu. Yesu aweza kukuokoa mama, Yesu aweza kukuokoa baba. Safisha kabisa, safisha hilo vazi, fua, fua, jikane kabisa nafsi yako, mikono iliyolegea, mikono iliyolegea ikawe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea. Aliye kilema atarukaruka. Kilema wa hapo unayemwona duniani hapa, mbinguni atarukaruka kabisa kabisa. Na hapa maandiko yanaendelea kutuambia aliye bubu, mtu aliye bubu, aliye bubu ataimba, atamsifu Bwana, maana katika nyika yatabubujika maji jangwani, na mchanga ung'ara mfano wa maji yatakuwa uzimu, ziwa la maji ya nchi yenye kiu itakuwa chemchemi za maji katika makao ya mbweha. Mbweha ni kina nani? Mbweha ni wachawi.
Mbweha ni waganga, mbweha ni mapepo, mbweha ni majini, mbweha ni mashetani, mbweha ni mikosi, mbweha ni baraa, mbweha ni zambi, vimini, mbweha ni viduku, mbweha ni mikorogo na michanganyo. Hawa ndio mbweha. Anasema hapo yataota majani. Hebu twende tukaone makao ya mbweha waliokuwa wamelala, patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi, nao hapo patakuwa na njia kuu, na njia hiyo itaitwa njia ya watakatifu. Katikati kwa waganga, mganga akishaokoka na kuwa njia sasa. Katikati hiyo, katikati ya mbweha, katikati ya shida, katikati ya mateso, katikati ya baraka, katikati ya mikosi, katikati ya magonjwa yaliyokutesa muda mrefu, ndipo patakuwa na njia kuu. Utashuhudia ya kuwa mimi nilikuwa mgonjwa, utawaambia mimi nilikuwa na shida, utawaambia mimi nilikuwa ajenti wa shetani. Imekuwa njia kuu ya watakatifu, maana yako umeishika kweli kweli, imekaa ndani yako. Utashuhudia na utaiacha hiyo njia, hautatamani mji ulio na shida. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Haya, Biblia inatuambia Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia mbweha walipo wamelala patakuwa na manyasi, nayo njia yao itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, japokuwa wajinga hawakupotea katika njia hiyo. Japokuwa katika wokovu wako unaonekana mjinga, unaonekana mpumbavu, wanakusema, wanakutenga, wanakudharau, unashindwa hata biashara yako uuzi, unaonekana mjinga, ila njia hiyo hukuiacha kamwe. Hao ndio watakaopita kwenye njia kuu, hao ndio wataimba na kusifu, hao ndio watapokelewa. Mpendwa, tamani mji ulio bora. Mpendwa, vua kabisa vazi lako. Mpendwa, jisafishe, maana mwana wa Mungu yu karibu kuja. Na kama kifo kitacheleweshwa, unyakuo ukichelewa, kifo kitakuja kama mvua. Bwana Yesu yu karibu kuja. Tengeneza njia yako sasa. Hiyo njia katikati, yani makao ambayo yalikuwa ni ya mbweha, ya wachawi, ya waganga, ya waongo, washirikina, washerati, wazinzi, makahaba, inakuwa njia kuu. Watakapookoka wataishika hiyo njia, hawatarudi tena kwenye ukahaba, hawatarudi tena kwenye uzinzi, hawatarudi tena kwenye uasherati, hawatarudi tena kwenye mapambo, kwenye mikorogo, kwenye mawigi, kwenye ma makeup, kwenye mahereni yao, kwenye macheni yao. Hawatarudi. Wakiamua kuishika hiyo njia, watamfuata Yesu, nayo hiyo njia itakuwa ni njia kuu ya utakatifu. Katikati ya mbweha, katikati ya vimini, katikati ya masuruali, mtu yule akiacha hiyo suruali, akiacha hicho kimini chake, akiacha hayo mapambo yake, akiacha kiburi chake, akiacha hasira yake, akiacha uchawi wake, inakuwa njia kuu ya utakatifu. Utakatifu tunaukataa, lakini Mungu anaendelea kusema katika Isaya, anasema itakuwa njia kuu ya utakatifu. Watakaopita ni wale waliojifanya kuwa wajinga, wakatengwa, wakadharauliwa, lakini hawakumwacha Yesu. Wakapambana katika ulimwengu wa roho, wakajinyima kula na kunywa, lakini wakasema sikubali kwa lolote, lazima nikutane na Yesu, lazima nipige vita hivi, lazima nipenye katika tundu la simba. Hao ndio watakaoimba na kusifu. Tuendelee na neno la Mungu. Anasema njia ya anasema na njia yao itaitwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita, bali hawatapita juu yake, bali itakuwa Kwa ajili ya watu hao wasafirio, Yani wasio safi hawatapita. Ukiwa na kimini na viduku na uongo na uasherati, chonganishi, kiburi, uzinzi, matukano, hasira, uongo, una mapambo yako hayo, masuruali yako, hauwezi kupita hiyo njia. Mungu hawezi kusema uongo. Hata siku hii mwanadamu hawezi kusema uongo. Njia hiyo hautapita. Endelea kung'ang'ania miungu mingine, endelea kushikilia, endelea kuwa na kiburi, endelea kuwa na hasira, endelea kuwa na uongo, endelea kuwa na uasherati, hautapita. Anasema hiyo njia wasio safi hawatapita, bali wale walio nani, wasafirio, maana yake wale waliokombolewa. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda. Anasema nao wasafirio, japokuwa wajinga hawakupotea katika njia hiyo, japokuwa walionekana ni wapumbavu, wanadharauliwa. Mama, unadharauliwa katika wokovu wako na hao watu ambao wameshika mafundisho ya kipepo, wakijiona kwamba mbinguni wanaenda, wakijiona kwamba wanapita. Mbingu haifananishwi na mambo yao, mbingu haifananishwi na matendo yao, lakini hukuiacha njia ile, wala hukupotea, wala hukufuata maneno yao, wala hukusikiliza, wala hukuweka chuki yoyote. Uliendelea kusema na Mungu. Watoto walikukataa, baba akakukataa, mama akakukataa, ndugu akakutenga, lakini wewe hukupotea. Ulionekana mjinga katika wokovu. Hao ndio watakaopita katika njia hiyo. Je, ndugu yangu, jina lako lipo? Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9 nao unasema, hapo watakapokuwa na hapatakuwa na simba wala mnyama mkali atakayepanda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Mstari wa 10, nao hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni, watarudi watafika Sayuni, wataimba kwa furaha ya milele, itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni haitawagusa, itawakimbia. Haleluya. Anasemaje hapo? Hebu ngoja turudie kwanza, sijaelewa. Mstari wa 10 nao unasema, nao hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko, furaha, huzuni haitawagusa, itawakimbia. Yesu tusaidie. Hao watakaorudi watarudi na Bwana, watarudi na Bwana, watafika Yerusalemu, watafika Sayuni wakiwa na furaha ya milele, itakuwa juu ya vichwa vyao. Watapata kicheko, huzuni itawakimbia, huzuni itawakimbia. Wewe mpendwa uliyemfuata Yesu hapa duniani, acha uonekane ufai hapa duniani, acha wakuone boya, acha hapa duniani, acha wakuone wewe ni wakupita tu, acha kabisa. Lakini iko furaha ya milele, iko furaha hiyo ambayo itarudi na Bwana Yesu Kristo Mnazareti. Anakwambia huzuni itawakimbia, huzuni haitawapata, bali itawakimbia. Furaha ya mbinguni. Tamani hiyo njia kuu, itamani njia hiyo. Je, jina lako litakuwa tayari? Mimi na wewe hatujui, lakini Bwana anatuambia hapa, watarudi, furaha ya milele itakuwa pamoja nao. Hapa duniani walikuwa ni watu wa huzuni, wa kulia tu, wa Wakutetemeka, hofu iliwajaa, lakini hawakupotea katika mafundisho. Walikubali kuvaa utakatifu, kuishi maisha matakatifu. Hawakuonekana wenye viburi, hawakuonekana watu wenye dharau, hawakuonekana watu waongo, hawakuonekana watu washerati. Walifuata hiyo njia, hawakupotea. Lakini leo mimi na wewe tunaifuata hiyo njia. Ndugu yangu, moto uko. Pendo wangu, naisikia neno hili, sambaza ujumbe huu, share ujumbe huu, fanya kazi ya Mungu huko mtandaoni kama vile umechanganyikiwa. Tengeneza kwa sehemu yako, hata kama wakisema, hata kama wakikucheka, hata kama wakikudharau, waache wapalilie moto, acha wachochee matanuru ya moto. Siku hiyo itakuja, viburi vyao, mawazo yao, uongo wao, maneno yao, masengenyo yao yataonekana live, maana kila mmoja anarekodiwa, skrini zipo, antena zipo kule, kila malaika anarekodi, ujumbe unafika. Acha wang'ang'anie miungu mingine, hata kama wakikushawishi, hata kama wakisema hapana, hata kama wakaipindua injili ya kweli na kusema hao wanajifanya watakatifu sana, furahi, acha wapalilie moto, acha. Hiyo siku watasimama na uongo wao, watasimama na maneno yao, watasimama na ujeuri wao, watasimama na kiburi chao, watasimama na uzinzi wao, watasimama na uasherati wao. Hapo ndipo penye hekima. Hiyo njia kuu hawataonekana. Hutaonekana una shida, hutaonekana unalia, maana Yesu yupo, anarudi. Anasema furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Mbinguni kuna furaha, mbinguni hakuna huzuni, mbinguni kuna makao mema, mbinguni hakuna magonjwa, mbinguni hakuna njaa, mbinguni hakuna shida yoyote. Mbinguni ni sehemu patakatifu. Ndiyo maana akasema hiyo wale mbweha wale ndipo watakapokuwa itaitwa njia kuu, njia ya utakatifu. Maana yake walikuwa mbweha, walikuwa waongo, walikuwa wauaji, walikuwa wenye matukano, walikuwa makahaba, lakini leo wametoka katika umbweha, wamesimama katika njia hiyo ya utakatifu. Hao ndio watakaomwona Bwana akishuka, wataenda naye mpaka Sayuni, maana furaha itakuwa juu ya vichwa vyao. Hakutakuwa na huzuni wala machozi, hakutakuwa na shida, hakutakuwa na njaa, wala jua litawapiga kamwe, kwa maana mtetezi Yesu yupo. Maana mwamvuli ambao ni damu ya Yesu Kristo itawafunika, nao watatoka nje na kucheza cheza. Haleluya! Tamani mji ulio bora zaidi. Haleluya! Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa wewe ni Mungu, unasikia, unaelewa katika jina la Yesu. Zaidi ya yote, waguse watoto wako, wabariki katika jina la Yesu. Amen. Ndugu yangu, share ujumbe, sambaza, wagawia wengine, support kazi ya Mungu. Yani share, share, share huu ujumbe, wala usiache kushare huu ujumbe. Jina la Bwana libarikiwe. Amina.